Sawa, tuko na Petit Mani leo. Jana tulikuwa na day one.
Leo tuna day 2.
Leo tuna day two.
Ala! Jana upeo lilikosa.
Jana tulipiga story nyingi sana, lakini nafikiri tulijikuta story ya jana imebase kwenye family. Petit kama Petit alipotokea kwa mama, familia, wadogo zake.
Nakaongea mengi sana.
Tukakumbuka alipatia wakati mgumu mwaka jana wa kuondokewa na watu wake wa familia akiwemo mama, mdogo mtu.
Mama na mdogo wake.
Kwa hiyo tukajikuta tuko kwenye wakati ule ambao ulikuwa kihuzuni zaidi. Tukasema sasa leo tuje kwenye yale mambo mbalimbali ambayo yanakuja kwenye maisha yake binafsi sasa, yanayohusu mahusiano, mishe za hapa na pale. Ndio hivyo tena. Sasa leo tuanzie tulipoishia. Uko vizuri lakini
Ya, niko vizuri kabisa.
baada ya jana simu hazijalialia.
Simu zimelia sana. Kelele nyingi sana.
Mambo yalikuwa mengi.
Mambo yalikuwa mengi sana.
Lakini sana jana Petit, mimi sikuwepo studio, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nakusikiliza nje, niko kwenye tour yangu huko. Mambo jana Petit mimi ninachokupenda siku moja nikupongeze. Katika mazungumzo yako jana ambayo nimebahatika kuyasikia. Ulizungumza vitu ambavyo ni mimi vya kweli, kwa sababu mimi nakufahamu wewe damu yangu. Naona vizuri. Na nikasema leo kwa sababu niko studio mwenyewe, kuna vitu vyangu ambavyo mimi mwenyewe pia nataka Petit pia hata msikilizaji wa Uhondo pia apate kujua kwamba hivi anavyovisikia kwenye mitandao vinavyo trend ni vya kweli. Kwa karibu sana Uhondo kwa mara ya pili bwana.
Yeah. Bwana, asante sana.
Mambo si mambo. Lakini pia nikupe nafasi ya hongera pia, hongera.
Asante bro.
Unajua hiyo hongera ya wingi ndio nzuri sana eh. Hongera kwa una Petit Junior sasa.
Yeah, na Petit Junior.
Acha bwana.
Kian, yeah.
Anaitwa nani?
Kian.
Kian. Acha bwana. Kule unataraji huku na Kian.
Kian, TK kwa hiyo.
Cha mambo TK tu.
Yeah.
Acha.
Okay, haya, jana tuliacha tumeanza kuongelea Petit na Petit ana familia mpya sasa. Tutaikuta, tunaenda tunarudi nyuma, tunaenda mbele.
Mbele.
Jana tulipoishia tuliishia tumemuuliza swali na liliulizwa na Sofia kuhusiana na kwenye mitandao kulikuwa kunasemekana kwamba mwanamke ambaye alimuoa, maana ni mkewe alikuwa wa zamani, mama
Yeah.
Si useme tu.
yake Taraji, kwamba alikuwa ni mkewe na baadaye akaolewa na Msizwa.
Esma Platnumz.
Ehe.
Ndio.
Sasa katika kuolewa na Msizwa kwenye mitandao akasema Msizwa na huyu walikuwa washikaji.
Wale wanafahamiana, marafiki wa karibu.
Wanafahamiana. Sasa inakuwaje? Kwa nini walikuwa wanajuana, wanafahamiana, kwa nini amuoe mkewe? Si unajua kuna ile
Au amefanya revenge huyu vipi?
kuna vitu mtu unakuwa unavipa uharamu kwa sababu ya kujuana na urafiki na nini, kwamba hauwezi kutoka na mke wa rafiki yako au mume wa rafiki yako, vitu kama hivyo. Kwa hilo swali tulimuuliza jana, akawa ameanza kulielezea kwamba ni kweli na mara ya kwanza wanakutana Msizwa ni kupitia Petit.
Na Petit? Petit.
Ndio anamuona huyu ndio Esma, huyu ndio mama Taraji, na walienda wote kumpokea airport wakiwa South Africa.
Aha, okay. Acha bwana we.
Ndio hadithi yetu ilianzia pale ambapo leo tutaanzia tulipofanyaje, tulipoishia.
Tulipoishia.
Karibu sana.
Uhondo.
Sawa Petit, tuendelee. Tuanzie tulipoishia jana. Ulikuwa unajaribu kuexplain jinsi wewe na aliyewahi kuwa mume, maana si washaachana sasa hivi, lakini alikuja akamuoa, na ni kipindi ambacho watu walikuwa wanahisi mpo pamoja, ilikuwa kama ghafla. Alafu tushazoea kuona mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana. Watu wakasema huyu wanajuana. Ni kweli mnajuana kwa mujibu wa jana. Sasa tuanzie pale,
Ni kujuana ni kivipi?
yani kwa washikaji, kwa maana mlikuwa mna ushikaji.
Ya. Ni kweli nafahamiana naye. Ni mshikaji. Mimi nilikuwa niko South Africa mapumziko, na ndo nilikuwa tumerudiana na bibie kipindi hicho. Nakumbuka.
Ya na mama mtoto wako.
Kwa hiyo niko SA pale. Yeye akawa anakuja kule South Africa. Alivyokuwa anakuja mimi siku hiyo nimejiandaa kwenye apartment pale, akawa amekuja washikaji zangu wengine, kila Tito na nani pamoja naye jamaa amekuja naye. Yule ni mshikaji wetu wa zamani wa Temeke. Mjue nimekaa ni Temeke kitambo, unajua.
Don't hear here.
TMK ndio nyumbani kabisa. Kwa hiyo sasa bwana mimi alivyokuja bwana mimi nikawa natoka sana gari, naambia bwana so ushaniletea ni gari, anaenda hapo tena kumchukua mama Taraji, umeona? Akanambia tuanze tu ni wote basi. Ndio ikabidi yeye tutoke yani kama timu kama ya watu watatu hivi.
Washikaji.
Kama kampani tu.
Na gari mbili tumeenda Zetu hadi airport, tumemchukua bibie ule, tukaenda ni sehemu ya lunch, tumekaa tunakula. Mshikaji akaniambia bwana mimi nina vitu vyangu naomba unitangazie sijui nini nini. Mimi nikaambia bwana mimi sifanyage ni matangazo, ila kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, umeona, mimi nitakuwa nakupostia tu kishikaji, umeona, lakini yani sitaki yani kuposti ni matangazo kwenye page yangu. Kwa hiyo mimi nikaambia ila kuna mtu mwingine anaweza kukutangazia. Kulikuwa na nani na Lokole pale. Ndo nikaambia bwana huyu anaweza kukutangazia.
Bwana Juma.
Huyu anaweza kukutangazia vizuri matangazo yako na nini na nini. Umeona, kwa sababu yeye anafanyaga matangazo. Kwa hiyo akabadilisha namba pale na Juma nini.
Kwa kibiashara zaidi.
Umeona bwana. Sasa hapo tukaachana na kila mtu akawa na safari yake. Kwa hiyo mimi nilivyorudi Dar hapa na mshikaji akawa amekuja Dar. Umeona bwana niko Dar hapa, nikanakutana naye hapo niko Dar, njoo sehemu fulani basi mitaa Sinza. Nikanamuita ni ofisini kwa yule bibie pale. Tunakutana pale, tunaacha ni gari moja, tunaenda zetu kwenye kutembea tembea, baadaye akirudi pale waanusha mimi naondoka zangu na bibie. Kwa hiyo sasa mimi tulivyokuwa tunatizwa na bibie, yeye akawa anaendelea ni kwenda pale. Umeona company kwa sababu
Yaani wewe na bibie mmeingia kwenye sintofahamu ukawa hauendi.
Kwa hiyo yeye pale akawa anaendelea
Kwa sababu tayari ulishampeleka na yeye kama part of ushikaji.
Yani na akifika nipige bwana nimefika pale, kwa sababu alikuwa anazindua nani yake ile Msizwa, na alinipa mimi ni project yote nisimamie, ni kumletea wasanii sijui nini nini. Umeona?
Ile launch ambayo iko Temeke sasa kule.
Iko Temeke, yani kipindi hicho ni inajengwa. Kwa hiyo akaniambia bwana niko kwa shemeji hapa nanunua barakoa nini, mimi nikamwambia okay poa. Kila siku akiwa pale nipige bwana niko hapa si mimi nikamwambia poa haina noma. Poa haina noma. Siku moja ni akaniita bwana njoo Temeke. Mimi nikaona si mshikaji anita. Ngoja nikamsikilize. Ila mimi tayari FBI wangu alikuwa washanipa ripoti. Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa nimeenda nikumsikiliza kumchola.
Yani sio FBI huyo ni CNN.
Nikawa nimeenda kumchola, nikafika nikakaa naye bwana vipi na kwaje, tukapiga story zetu. Kulikuwa na mzigo wa TV sijui nini. Hivyo unakuja mpya. Okay sawa, nimemaliza hapa mimi bwana Petit bwana mimi nilikuwa nataka wewe nikupatanishe na mama bwana mrudiane sijui nini. Mimi nikamwambia bwana potezea ni story hizo bwana. Hizo story yani achana nazo kabisa. Wewe kama una swala lako unaendelea nao, wewe endelea nalo. Hamna bwana, mimi nikamwambia mimi nikaingia kwenye gari nikaondoka. Ndio mara mwisho mimi na jamaa tunaongea yani hivyo ndivyo ni mchana hivyo. Kama una swala lako unaendelea nao, wewe endelea nalo tu.
Yaani ulikuwa unampa information kwamba kuna kitu nakijua.
Au na kiashumu.
Kama umeniita kunichora,
Mimi nikaambia wewe endelea nayo tu kama wewe unaendelea nayo.
wewe endelea.
Yaani mimi niache na vitu vyangu, nisio wewe unipatanishe, yani si hakuna mtu yote ambaye anatupatanishaga. Umeona, tukigombana mapatano yetu yanakuwaga ni sisi wenyewe. Hamna mtu yote anaingilia kati kusuluhisha wala nini. Kwa hiyo wewe niache, wewe endelea na mambo yako tu. Mimi nikaachana naye tangia nisikio nilivyotoka hapo tu nikaona huyu ni mshikaji, kumbe mimi ananichora hivi namna gani vipi, mimi nikamblock, tukawa hatuna story tena tangia hapo yani. Umeona?
Na ukaribu ukawa ndio umeishia hapo sasa.
Umeishia hapo, lakini washikaji zetu wengine ambao wanajua kwamba wewe ni mshikaji hivyo tokea ni hicho kitu, na yeye mwenyewe akaanaambia bwana, washikaji anaambia sasa kwa nini imetokea hivyo? Bwana ndio ishatokea sijui vipi na nini. Unajua bwana vitu kama hivyo. Yeye akajitahidi kutuma picha kwa washikaji bwana ni postini na nini. Sasa watu wanawatumia picha, mimi ni washikaji zangu sana wa ndani sana. Kwa hiyo na huyu jamaa vipi mbona anatumia picha sisi tupost afu sisi
Picha ya aina gani ambayo alikuwa anataka apostiwe?
apostiwe ni picha ya harusi.
Biashara. After wameshafunga ndoa. Okay.
Ili ya trend.
Unaona? Na mimi sikuwa na tatizo na jamaa.
Petit, subiri. Tutarudi, mimi nataka tuje kwenye harusi. Kwa sababu si ulisikia, ukawa unawachora, lakini sidhani kama ulijua, uliimagine kwamba wataoana. Si unajua kuna mtu anaweza kahisi anapita pita na mkeo, lakini kumbe tunakuja wanakuja kuoana kabisa tena.
Kabisa kitu kumbe kiko serious kabisa.
Kumbe kitu kimekuwa serious. Nataka tuje hapa kwenye ndoa hapa. Ilikuwaje, uliipokeaje, uliichukuliaje, ili kuaffect vipi, kuumizaje? Unacheka nini? Mbona umekuwa hivyo?
Mbea haki ya Mungu.
Yaani wewe.
Tuwe wa kweli, kwa sababu pia na ukipata nafasi kuwa mkweli, japokuwa jamii itakuchukia, lakini pia inajenga. Ifike wakati mabifu, chuki za wazazi zisifanye au kuachana sio mwisho wa maisha. Lazima muangalie kile ambacho kipo. Kiunganishi chenu nyinyi ni mtoto kwa wakati. Hata hapo Petit akipata shida, familia yako itakuwepo. Na siamini kama mama mzazi wa mtoto wake Petit akipata shida, Petit atashindwa kufanya nini? Kwenda. Kwa sababu kiunganishi ni huyu aliyokuwa kati. Bado hapo mna mawasiliano. Kwa hiyo chuki, Bifu bado haziwezi kutatuka na haziwezi kumalizika, nyinyi bado ni ndugu. Mapenzi yamekwisha, lakini mna udugu wa huyu mtoto hapa kati. Na ndo anawakutanisha huyu mtoto. Kwa huyu mtoto labda lazimu yake labda akue. Unaona vizuri? Akue, na hata akikua bado familia ipo, kwa sababu si mtoto bado ana connect huku baba huyu mama. Lakini kitu cha pili pia ni hii hapa mimi nachosema kila siku Dina na Sofia, kwamba usichukue maamuzi kwa maneno ya watu. Maneno sio kila mtu anakuonyesha mijino yake kama vile frame 10 za kivuli ukajua anakupenda. Mwingine si mtu mzuri. Unakuta nyinyi mnapendana, hii inatokea Dina, nyinyi mnapendana, lakini mapenzi katikati kaingia mdudu mtu.
Taratibu.
Kashaanza kuwika bado.
Ndio.
Huyu sasa hivi ana familia nyingine, tunaomba angalia.
Mimi nazungumza jogo mdangu jogo. Mimi nazungumza jogo Dina.
Basi tuje kwenye jogo. Ngoja kwanza nifikiri unataka kuingiza vitu hapa.
Kumbe basi subiri, subiri.
Hapana, mimi naongea jogoo.
Sasa ngoja nimalizie. Kwa hapo ndo tulipoisha. Kwa hiyo Petit ataamua kama bado anataka masuluhishano, kukaa kuelewana, kwa sababu dawati la jinsia liko pale kumwangalia mtoto. Yaani lipo pale kwa mustakabali wa mtoto. Nyie mtajuana wenyewe, mtoka hapo kapiganeni, mvunjane meno, lakini huyu mtoto aweze kukua inavyostahili, kupata huduma zake, kumuona baba, kumuona mama bila kuathiri
Chochote.
makuzi yake. Kwa hiyo Petit utaamua. Sasa wewe uje uwike ya kwako yanayo unayotaka kuyasema, sawa?
Mimi nawika hayo hayo.
Jogoo wa mchana.
Haya, wika.
Mimi ni kama kawaida yangu tutaka kusema kitu kimoja Dina, Sofia pamoja na mgeni wetu Petit. Na hii alimuhusu Petit. Hila mimi ni moja hapo tu kwa sababu anazungumzaga siku zote. Maana waja msimu kaenda kwa Yakuza. Mimi nasema kitu kimoja ambacho kipo, fawaksha. Kuachana sio ugomvi. Kuachana jamani hatujaanza sisi vijana ambao tumoja siku hizi wenye meno, unaona kama mimi wa Kilosa. Kuachana ameanza tangu enzi za mababu. Watu walikuwa wanaachana lakini ilikuwa haina tabu ya kuja kutoa na thamani. Mimi ninachokizungumza leo, kuna baadhi baada ya watu kuachana ndio unaona mtu ana thamani. Baada ya kuachana na mtu leo ndio unaanza kumtolea maovu yake. Kipindi uko ndani mama, unaona baba penzi paja utiene usutwe. Ulikuwa haya mambo mengine hayasikiki. Sasa hivi mjini hapo ukishachana na mtu tu ndugu yangu ndio utatoka kuambiwa yule alikuwa na lolote, alikuwa na bamia la Ruvu, alikuwa na lolote, alikuwa na nyanya chungu, alikuwa na lolote mama ataliwa, alikuwa na nyanya tunguja. Wewe ni alikuwa na vitunguu kutoka Singida. Vitu vya ajabu ajabu. Tukisema jamani tuanze kuelezana vitu kila mtu hapo kasoro zake uko ndani jamani, kuna wengine watu wana mabuja mabuja kama ile uji ambao umefurumia. Watu kila mtu anayo jamani. Lakini imewekewa nini? Hekima na busara. Na ndio bado inamweka mwanadamu. Ifike wakati tuundiane hivi vitu, tustiriane aibu zetu, kwa sababu watoto wetu wanafanya nini? Wanakuwa na mitandao inazidi kuwa nini? Kuwa kikasi zaidi. Hii sayansi na teknolojia ndio inazidi kukua. Watoto wetu kesho hivi vitu vyote watavikuta. Watavikuta kwamba babangu alikuwa anaambiwa na bamia, babangu alikuwa anaambiwa na nyanya chunguja, babangu alikuwa anaambiwa na nini, ana bilinganya la Ruvu, atakuja kusikia. Mama yangu alikuwa anaambiwa na nini, ana mabonde bonde kama vile mabonde ya ufa. Unaona? Leo hii tunavyoongea jamani, tunapeleka wapi utu na thamani zetu? Tunapeka nini? Nyumba inaficha vitu vingi jamani, mke na mume wapenzi ndani mmokaa, mna vitu vingi mnafichiana, mnajuana. Kila mtu ana madhaifu yake. Kuna mtu ana nini? Ana zebra mgongoni, Dina. Kuna mtu mwingine unamkuta mpenzi wako ana zebra mgongoni. Unaweza kusema huyu labda imechorwa barabarani, lakini unamvumilia. Si ndio kwa kwako? Si ndio Mungu alikutanisha naye? Mwenzio nao unamkuta mwingine mama anakoroma kama spika za msondo, unaweza kusema msondo leo umekodiwa anapiga hapa unaona kama bwawa. Lakini mtu anafanya nini? Unavumilia. Sio wa kwako, lakini imefikia wakati sasa tunatoana thamani.
Wa kwako.
Tukishaachana tena mambo yanakuwa.
Tukishaachana. Alafu tumeachana unaenda kumtolea mtu maovu, yani sio bure. Alikuwa ni furahishi, hakufurahishi yule Mr Bean au marehemu King Majuto. Ifike wakati jamani tuundiane hizi aibu tuzifiche sisi wenyewe wazazi.
Na ni kwa ajili ya watoto.
Watoto pia wanakuwa hawa jamani.
Na kama ulikuwa fresh uko unakaa kufanya nini?
Unakaa unafanya nini kwa rusudi kwenu?
Hapo ana miaka 10 kaka ujue.
Miaka 10 wapi na watoto wanne Sofia mmezaa, inakuta mtu mwingine mtoto wanne mmezaa. Lakini leo unakuja kumtoa mzazi mwenzio nguo. Mimi najua watu mnaekea na stara, wewe baba utabaki wa baba na huyu mama atabaki wa mama. Kila mtu ana nafasi yake. Nini wewe usokuwa kama utasoambiwa? Nini wewe mwanaume usokuwa kama vile una kolomeo? Msoka chini mkasema nafsi zenu mkatulia mambo. Nani kipindi mko ndani mnapeana mapenzi moto moto, mlikuwa mnatuchuruisha, mnatuita huko tushie kushuhudia mambo yenu yanaendelea. Lakini leo baada ya kuachana nataka mji mzima ujue kwamba yule mimi nilikuwa namvumilia vitu vingi.
Ujue.
Hamna, alikuwa na dole gumba refu yule mama kabla oni Ameli. Unaona vizuri?
Alikuwa hahurumii.
Alikuwa afanye hivi, alikuwa afanye hivi. Jamani, tuendege mbele na kuoni nyuma. Hizi aibu tunazozifanya, kesho aibu hizi tunawazalisha watoto zetu.
Mtoto anasikia babake anaitwa Kuwadi.
Unajifikiria just imagine leo unashoshanga mtoto wako unaambia babako Kuwadi. Jifu maana mimi hapa peke yako.
Kuna mtu ameambiwa babake Kuwadi.
Hapo haya duniani tusitako kuogopa bwana, sasa anavyoitwa Petit, kwani unaogopa nini kusema? Shida nini kwani kusema kuna dhambi?
Tena mbele ya mtoto.
Msema kweli mpenzi wa nini? Wa Mungu. Na mtu sio ukiwa mkweli acha unafiki. Mimi sinaga mambo ya kupima pima kama na tafuta sheli. Mimi naongea vitu fawaksha.
Fawaksha mkavu kasi galakali, mbele na washwa nyuma na washwa.
Eti Peti kweli?
Mimi naongea kitu kama hivi vitu tunavyosema tuuleni.
Ngoja kwanza, umeambiwa hilo neno?
Hiyo ni story ambayo
Dina, sema bwana jina lako unaitwaga.
ilisemwa ni kwenye harusi. Na sio mimi tu niliona, ni kwamba ni watu wote waliona. Kwa hiyo pale kwa kuchukuliwa mimi ndio nimetoka kwenye mahusiano na yule bibie. Alafu mtu ana kuongea hivyo. Na kwa kipindi kirefu yule bibie hakuonesha mahusiano mengine zaidi ya mimi, umeona?
Ya wewe na yeye.
Kwa hiyo hapo kila mtu na imagination yake anayofikiria yeye, umeona? Mimi kwa upande wangu nilipokea. Mimi napokeaga. Napokea.
Lakini nasema Dina kabisa, ifike wakati sisi wazazi, baadhi ya sisi wazazi, tuundeni vitu ambavyo vipo watoto wetu kesho watakaa chini watajivunia sisi. Kinachotafutwa jamani, kuachana sio mwisho wa ugomvi, sio mwanzo wa ugomvi. Mtoto bado ataka kutembea kwa babake, mtoto ataka kutembea kwa mamake, sio mabifu. Sio mabifu jamani, wengine mnafikia hatua mpaka mtashindwa kuzikana, mtashindwa kutembeleana kwa vitu ambavyo vipo duniani. Alafu unakuta Dina, wewe angalia tu chanzo watu kama hao ukiwakuta. Unakuta wenyewe bado wanapendana. Ila hapa katikati kuna mtu kakaa hapa, ana miba kama nungunungu, kasimamisha shingo kama vile ndo yule swala tu ndo twiga iko seru pale. Anasubiri watu tena watalii watokee. Kwa sababu nafsi moja tu, si kila nikushauri ukajua mwingine anakupenda, mwingine yuko pale kwa sababu kukuharibia wewe maisha yako. Kukuharibia wewe. Asikwambie mtu bwana, mlaya mtoto Dina zaa na mtu mmoja. Lakini bwana ukijifanya kama vile ndo una kizazi sana, leo babake huyu Mkuria, babake huyu Mchaga, babake huyu Mzalamu kakumbuka, babake watoto hata wenyewe pia unaochonganisha. Unakuta babake mmoja mwingine ana kipato, mwingine ndo apeche ya lolo kijikuna, hali yake ya mkunga kijikuna toa unga. Watoto wanaanza kutambiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini asikwambie mtu raha ya kukaa nyinyi mnapendana, basi msio watu mnashauriana, mnapenda kushauriwa tu vitu ambavyo havina maana. Na haya mambo ya kutoa na fedhea kwamba huyu anabamia, huyu ana hivi, huyu ana hivi, jamani iwe marufuku. Tena mimi ningeiomba hata serikali iingilie kati hili jambo. Iliingilie kabisa, haipendezi. Mambo ya ndani tuje kuvaa nguo kwa sababu nini? Uko ndani kila mtu ana mapigo yake. Uko ndani kila mtu ana madhaifu yake. Wengine bado tukifika huko mama hatari, mama tuko bize. Tuifa tuko bize kama vile majizo kwa tutuma tupandishe magorofa haya. Lakini cha ajabu ndo stala ya ndoa, ndo stala ya kuishi wawili. Aibu zenu mnafichana nyinyi wenyewe. Leo inakuwaje ukamtolea mwenzio aibu? Ukamtolea mwenzio aibu eti kitu fulani, ah wewe alikuwa nifurahishi. Nenda basi sehemu kwa kuchekesha sehemu, jioni rudi nyumbani ulale. Kama unataka kufurahishwa. Lakini kwa sababu vitu vingine ambavyo misingi na hiki unamkuta hivi mtu hajapitia jando la unyago. Baadhi ya watu hawajapitia jando la unyago. Ukipitia jando la unyago kama una wakubwa kwa wamekwambia, unajua jinsi gani kuweka distance ya kuongea maneno ambayo kiundani. Ukienda mwanaume jando la unyago pia unaambiwa kule. Unaambiwa mwanaume vopewa hiki sio cha kunywa maji kikoromeo jamani, cha kuhifadhi. Lazima uangalie, unamdhalilisha leo mke wako kwa upande wa mwanaume, unamdhalilisha leo mwanamke wako kwamba hamna lolote ninapokuambia pale. Pale hamna kitu pale. Wengine ndio vitu kibao kama gogo, unaona vizuri. Lakini leo mkumbuke kwamba vitu vinadumu. Kesho watoto wetu wanakuja kuviona. Unaona vizuri. Wewe unamwambia leo mume wako hamna chochote, ndio anavumilia tu unaambiwa. Kuna wengine mwambia hai, mwingine Dino ukimkuta mwingine akuchukulia mifano hivi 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 hivi, yani hivi, yani hivi, kama hivi. Unaona vizuri, unajichukulia nini Dina? Hivi vitu vinaishi unavyoviongea. Mnakuja kesho mnavuliana nguo, mnashinda kule kesho kutoka watoto kuja kuona hivi vitu, anajiuliza babangu alikuwa ananiambia niko kama hivi, kama hivi, kama hivi. Hivi nini? Hivi nini unachokionyesha wewe? Unaona vizuri? Mwingine ndio hivyo tu basi tu kwa shida tu nakaa pale ndugu yangu ugali wa bure. Ugali wa bure. Bwana mimi nilikuwa napenda mvumilia kwa mengi. Ana hela anatoa. Hela anatoa, shida zangu nazitatua, lakini mengine ndio hivyo namvumilia. Sasa ukai uondoke kwenu. Nenda kwenu basi, isifikie hatua huko. Kama mtu akufurahishi nenda kwenu katafute mtu ambaye atakufurahisha, mtu ambaye akija atakusimulia habari za Isidingo za Nidi, atakusimulia habari za kuja kutuambia vitu vingine vya ovyo ovyo, hatutaki kuvijua jamani. Tunafika mbali, kiwango kinapita jamani. Tukumbuke tuna wazazi wetu nao wapo kwenye haya mambo wanayaona.
Haya, amewika.
Amewika, ameliacha jambo.
Mvuka amewika.
Jogoo wa mchana.
Baba umewika. Umewika.
Tuko bado na Peti hapa. Ulikuwa ni muda wa kumbuka, muda wa kumbuka kuwika. Lakini tutarudi tuendelee na story zetu kama nilivyomuuliza Peti, tuje hapa kwenye nini? Hapa kwenye harusi sasa. Ndio harusi imekuwa harusi, mambo yamekuwa mambo. Kwake yeye alichukuliaje, alijisikiaje?
Na hata kama nenda kwa mganga PPT aseme, maana inaonekana PT inasemekana PT ulienda kwa mganga ukiroga ile harusi.
Uhondo.
Amevunja nazi.
Uhondo.
Hajaipata idhara alipochukuliwa.
Kwake ulipomchukua.
Mtakuja kusutwa.
Kwa vile hana papara akamwachia aoe. Mola kamvua dhara, mwingine kamletea dodo.
Kamletea tena tena mbola. Mtoto anayajua. Mtoto anatenga chai anapiga goti. So umesimama ndugu yangu kama bendera ya mjumbe.
Tena saizi Pete anatoka shavu tu. Tamtaka anapikiwa na dodo. Dodo limenona.
Chezea dodo na hapo dodo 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 embe alafu dodo hilo kwa dodo kivivile na msugo mgongoni balaa tu.
Umeona dodo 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 hilo.
Dodo.
Petit leo.
Si maneno yangu, maneno Makija hayo.
Usitake uhasama.
Maneno Makija.
Haya jamani, kwa hilo hujanikoma wimbo mrefu utaweka nipe uonde huko. Saizi tuendelee na stori zetu, maana tutakuja kufumba na kufumbua, tunasema tutaendelea kesho. Haya Petit, tuendelee sasa. Nimekurudisha hapa kwenye turudi kwenye harusi saa 7:51.
Ndoa.
Mlishia ushikaji umekufa, maisha yameendelea, then harakati na hekaheka za harusi zikaanza.
Mimi nilikuwa na taarifa. Nilikuwa na taarifa tangia mahali imeenda kutolewa. Nilikuwa najua taarifa nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa nishajiandaa kisaikolojia tayari kujua kabisa kuna kitu kinaenda kutokea. Na nilijua kitu kitatokea mimi kwa sababu imefanywa hivyo ili mimi niumie. Kwa hiyo nikawa tayari nishajiandaa.
Okay.
Na kipindi hicho vinatokea vitu vyote, mimi pia nilikuwa kwenye mahusiano tayari.
Ulikuwa una mtu mwingine sasa?
Nilikuwa na Dodo tayari.
Uko ushaanza kudate Dodo?
Yeah, nilikuwa nishaanza kudate na Dodo.
Na Dodo Petit umemficha kwa muda mrefu sana, watu wajua hawajiamini.
Yeah, afu hata yeye mwenyewe ni sio mtu wa mitandao sana. Lakini yani ilipofika ile time nikaambia wewe ni sasa hivi utake usitake.
Sio mtu wa social media.
Mimi siwezi nikapata ni mtoto afu nikakaa kimya.
Tusikimbie mbele sana, turudi hapa. Tutafika huko kwa Dodo.
Kwa hiyo zile amsha amsha za harusi mimi nilikuwa poa tu. Nilikuwa fresh kabisa. Na nilipokea kila kitu ambacho
Send off ilifanyika kubwa, shughuli ikawa pambe.
ya kweli.
Haukuumia hata kidogo?
Siwezi nikasema kwamba sijaumia.
Lazima ipen, lazima ipen.
Maumivu yanakuwa yapo.
Naona kumbuka mpaka kasimama, sio?
Yaani umeona?
Pain.
Maumivu yanakuwa yapo, lakini inafika time unakubali, unasema ya sawa.
Yeah, wacha
Ukubali
Yeah, we.
iende.
matokeo.
Ya wacha iende ya. Nilikubali kwamba niliona kabisa inabidi niongeze juhudi za kutafuta pesa. Yeah.
Harusi ikafungwa, kuna maneno mengi yalitokea. Kuna shemeji na shem.
Shemeji na mume wa dada.
Mashemeji wenye hela wakaoa, ama hela yakamwagwa, manini manini, maneno yakawa mengi.
Yeah.
Kwamba Petit hakuwa na pesa, amekuja The Don mwenyewe Msizwa pale mwaga hela nini. Wewe ile ilikuwa inakupa wakati upi?
Ni wakati ni mgumu kiukweli, kwa sababu mimi nimeanza na Esma, duka pia alikuwa hana bado, umeona? Tumeanza na Esma, yani hata vitu vyote hivyo alikuwa, nimeenda kumuoa kwao, nimekaa naye mpaka tumepata mtoto, tumelea mtoto kakua, ameenda kujifungua, sijasaidiwa na mtu yoyote, kajifungulia na hospitali alokuwa anahitaji yeye Aga Khan. Umeona? Nililipa bili mwenyewe, sikulipiwa na mtu, sina hela, lakini hela ya kuendeleza vitu vyangu sikosi.
Yaani una hela ya show off, lakini hela majukumu ya kama mwanaume kusimamia kwenye ndoa yako na familia yako ipo.
Ya show ipo hiyo.
Yeah.
Yani hiyo ipo. Kwa hiyo mimi niliplay part yangu vizuri. Kwa hiyo mtu anapokuja ni kuniambia mimi sina hela afu nimekaa na dada yake karibia ni miaka 4 3, sijui alikuwa anajua dada yake alikuwa anakula nini, hajui. Alikuwa anavaa nini, nani?
Labda yeye alikuwa anaombwa hela.
Au labda shemeji alikuwa anakupaga pesa.
Sijawahi kupewa pesa.
Au labda ndo alikuwa ana take care mahitaji ya dada yake.
Sijui labda, lakini mimi najua nilikuwa na play part yangu vizuri ndani. Yeah.
Kama mwanaume.
Na unajua ku play part maana yake nini?
Yeah.
Unaweza ukawa una 50,000 ndio unayoipata. Katika ile ile 50,000 ukaigawa katika majukumu ya uwezo ulionao. Na kuna mtu akawa na milioni, sijui umeelewa, ni tofauti na wewe, na asichukue majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo kuwajibika haijalishi uwezo au kipato.
Yeah, mimi nilikuwa nashukuru, tunaona familia ninakula nyumbani, vitu vingine vinaendelea. Hivyo ndio vitu vya muhimu kwanza, vitu vya afya viko sawa, umeona?
Okay, unahisi kile kitu kilikuwa ni cha kukutoa thamani?
Yeah. Kile kitu yeah, ni kuitoa ni thamani yangu sana na kuonesha kwa watu kwamba mimi chochote si lolote. Yeah, ndio hivyo nilivyoichukulia mimi. Sijui ni mtu mwingine ataichukuliaje, lakini mimi niliichukulia hivyo. Niliona kama imenishusha thamani sana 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 sana.
Ukaona, ukajiambia Petit tafuta hela, si ndio?
Mimi nakumbuka kuna wakati fulani ulijibu kuhusiana na tuhuma za magari, ukasema ulishawahi kumpatia gari kama sikosei.
Yeah, ipo Google. Ipo. Nilishai ni kumpa gari Esma kipindi ana mimba taraji. Nishai kumpa gari Esma na tulivyoachana gari akaisusa nyumbani, akuitaka kabisa gari.
Lakini sio gari lile kama la Msizwa.
Ndugu yangu.
Mtu anajikuna anapopataka.
Mimi nilitoa Ni kijipoti tu kidogodogo cha milioni 9.
Ukashindane na tembo.
Okay.
Lakini pia ni gari ambayo inaweza kufikisha sehemu yoyote na
Yeah, na ndio gari alikuwa anatumia kipindi chote kile, yani mpaka ajifungua, na ndio gari yake ambayo alikuwa anajifunzia mwanzoni. Yeah.
Okay, watu walikuwa wanasema kwamba ile ndoa ilikuumiza sana kiasi kwamba ulijaribu kufanya maabrakadabra ili at least isitokee Tawire.
Tawire tawire.
Ulifanya kweli?
Yaani kamgambile vedi Petit.
Kwa mkweli tu Petit.
Ulienda kwa mganga.
Mimi sio mtu wa yani kujiingiza na vitu hivyo sana vya shirki, umeona? Lakini mimi nilikuwa namuomba tu Mungu wangu kwamba nafanya tu dua zangu za kawaida.
Mungu akujibie.
Kwa sababu ni kipindi nilikuwa nimepitia kipindi kigumu sana. Umeona? Alafu watu wakawajui kwamba kichwani kwangu pia na matatizo mengi sana ya familia ambayo yananisumbua.
Ndio ule wakati wa mama mdogo wako amefariki au?
Yani hiyo ni sasa hivi nimetokea, lakini hiyo ni kipindi hiyo ni mama ni tayari ni yuko ndani. Umeona? Kwa hiyo nikawa unajua, na mpaka nilivyoenda nikumuona mama yangu kule, kwa sababu ni siku ya pili magereza, akawa ananiambia mama yangu sana, mwanao kapolwa mke sio nani. Kwa hiyo mimi nikatoka nikaenda wapi? Ni Ifakara nikumuona mama. Nifika kumuona mama akaniambia, mwanangu ndo hivyo, nimeambiwa na askari, wameniambia maaskari vitu vyote navijua. Mimi nikamwambia usijali mama, mimi nimekuja unione mwanao niko mzima.
Taarifa alikuwa nazo yuko kule magerezani.
Wanapataga.
Kama na kule magereza wanadabua.
Kuna TV pia wanaangaliaga.
Kwa sababu wewe una ndugu yako ni yupo kule, ni utaenda na utamuona, utaambia bwana fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Ya ndani naambia, umeona? Kwa hiyo mimi nikamwambia mama, swala msingi ni uzima, mwanao mzima, niko poa, naendelea na mapambano, sijachoka na sijakata tamaa. Umeona? Yeah.
Kwa hiyo ulifanya dua dua tu.
Mimi niko naomba dua tu Mungu wangu aninyoshe vitu vyangu na vitu vingine, mtihani unikuta mkubwa, heshima
Fanya mambo mengine.
Akufanyie shufaa.
yangu.
Na Mungu kajibu. Unajua Mungu ukimwomba amejibu.
Na ingekuwa vingine hata na heshima yangu yani ingeshuka zaidi, lakini nashukuru sana ambaye mtu ambaye baada ya kutokea tukio lile kuna mtu alinipigia simu. Aliniita na nikaenda nikakaa naye sana, kwa sababu mimi nilikuwa nisha panic, unajua kuna vitu vingine lazima ni panic mtu. Na panic yangu ilikuwa naenda ni kwa vibaya, labda nikujibishana na nini na nini, umeona. Lakini niliwaiwa na mtu akaniweka chini kisaikolojia na akaniambia vizuri kabisa. Na nilivyotoka hapo nikawa nimetoka tena Petit mwingine, sio Petit yule ambaye tumemzoea.
Yule ambaye anajulikana.
Yeah.
Na hata pia nahisi upande wa pili pia ilikuwa wanatamani kwa wangekuwa na Petit ambaye wa kupaniki, Petit ambaye wa kujibizana. Pia nao inaweza kwa surprise pia kwa kumuona Petit ambaye amepoa na ambaye amekubaliana na matokeo.
Mimi nilikubaliana na hali, nikapoa zangu, sikufanya interview tangia kipindi hicho, sikupata nafasi ya kufanya interview kama hii kubwa ni na kuzungumza hivi, umeona?
Radio kubwa hapa na gorofa ni kubwa kubwa.
Okay, ndoa ilienda haikudumu, wakaachana. Ulisikia?
Yeah.
Ulichukuliaje?
Alifurahi.
Hey, Sofia unamjibia.
Siwezi nikasema kwamba nilifurahi, yani kwa sababu mimi na
Nini? Swali.
Sofia Amani.
yeye
Yaani toa katika uvungu wa moyo.
kitu ambacho ilikuwa namlipia mtoto wangu shule ada, nakumbuka. Nikatuma hela niko mwalimu, alikuwa anasoma Masaki. Mwalimu akanirudishia hela akaniambia, bwana mtoto wako kahamishwa shule.
Uhondo.
Tunaendelea na Petit Man. Leo inabidi tumalize leo.
Leo tumalize.
Leo lazima tumalize, uongo.
Leo tumalize.
Maana unahakikisha umevaa, umetengeneza nywele, umevaa suti yako kuja hapa tuyajenge. Yeah, sasa tunaendelea.
Yeah.
Unasema ulikuja ukajulishwa shule wakati unataka kulipa ada.
Yeah, nilijulishwa ni shule kwamba mtoto kahamishwa shule. Na sikuwa na taarifa yoyote wala nini, na sina mawasiliano yoyote. Karibia miezi mitatu nikawa sina mawasiliano, wala sijui mtoto anasoma wapi, wala sijui chochote, wala sijui kitu chochote. Baada ya ndoa kuharibika, tukakutana ni kwa ajili ya maongezi. Yaani alinicheki, tukapanga, tukakutana, tukakaa chini kweli mimi na bibie tukaongea. Bwana akaniambia ni mtoto anasoma shule iko Mlimani City. Umeona? Lakini anataka nikumhamisha kule Mlimani City. Kiukweli sikutaka nikumuuliza ni kwa nini ni mara kwanza ni shule nilompeleka mimi ulimhamisha bila mimi taarifa kunipa, bila nini, bila sikutaka nikuvijua ni vitu vyote. Mimi nitaka tukuangalia, okay sawa, mzazi mwenzangu amenitafuta tuzungumze ni kuhusu ni mtoto, na mtoto anaingia la kwanza, inabidi tumtafutie shule. Okay sawa. Mimi nikaa sambamba naye kwa ajili ya kumtafutia shule ambayo tukaja nikupata East Africa hapo. Na nikalipa ada ya Ya kwanza na tulikuwa tuko fresh kabisa.
Wewe ndio ulilipa. Mshayajadili.
Yeah, tushaongea kila kitu ni safi kabisa, umeona? Lakini mimi yani kama nilivyokuambia, ya nilimuona, nilikuwa naye na video zake nyingi, nilikuwa naenda hadi namfanyisha homework, yani napata
Na mtoto ulimuona lakini
Hapo ina maana mlirudiana.
muda. Ya hatukurudiana, tulikuwa kwenye maongezi.
ya kuco-parent, yani ya namna wataweza kushirikiana kumlea mtoto.
Ehe. Leo kumlea ni mtoto, umeona? Kwa nikawa naenda hadi ni kwake, nampitia Taraji shule, namrudisha ni kwake, namfanyisha homework. Baada hapo mimi naenda zangu home.
Na ndio hapo ilisemekanaga kwamba mmerudiana, eh?
Yeah, yeah, fununu hizo zilikuwepo, lakini mwisho wa siku ni kweli nikawa ni kuna uwezekano wa mimi na yeye nikutaka nikurudiana, umeona?
Kulikuwa kuna hizo fununu fununu.
Lakini ilipofika time ya mimi ni kumweka wazi mwenzangu kwamba bwana, mimi niko kwenye mahusiano na huyu mtu ni mjamzito na hivi na nini na nini na nini, ndio ikaja kuwa tatizo tena kwangu mimi kwa upande wangu, baada ya kumwelezea ni ukweli ni mwenzangu, sio ni mwenzangu aliipokeaje, ila hakuipokea vizuri.
Mengine.
Baada ya hapo nikala block kila sehemu, no kumuona mtoto, no chochote, no mawasiliano, no more. Yeah.
Ni kwamba alitaka mrudiane mwe family na wewe ikawa tayari una mtu mwingine kukaa complicated. Kwa hiyo akawa disappointed, that's why akafunga milango yote
Kwa sababu mimi nilikuwa naye, alikuja nielezea matatizo yake ya ndoa na changamoto zake, na nilimshauri vizuri tu.
kama baba mtoto na washikaji.
Kama ya na washikaji, nilimshauri vizuri, lakini inavyoelekea ni mambo alikuwa yamemfika sana shingoni. Kwa hiyo yeye mwenyewe akaamua kutoka, umeona. Lakini baada ya hapo mimi nilijitahidi kutafuta time kutaka nikumuelezea bwana mwenzangu hivi na hivi, japokuwa alikuwa anasikia tu na mwanamke na mwanamke na mwanamke na mwanamke, lakini sikumweka wazi. Lakini ilipofika time mimi ni kumweka wazi, ndio ikaja kuwa tatizo ambalo mimi ambo mpaka leo hii inanisumbua mimi mawasiliano mimi na mtoto, na nikamwona akafanya interview kwamba sijawahi kumhudumia mtoto kwa chochote. Yaani hata kama mtoto nimemhudumia kwa kidogo, lakini yule ni mtoto wetu, tunaweza ni kushirikiana ni kumlea. Kama mimi sina, yeye pia ni mtoto wake, anaweza kusoti hilo jambo. Sio kwamba mimi ndo nimhudumie basi ndo mimi ndo atakiwa nimhudumie mtoto. Yaani hata kama ni sina sasa nifanye nini? Umeona? Kwa hiyo yani hapo ndo ni mawasiliano yakakatika, block ikawa ndefu sana mpaka leo hatujakutana, hatujaongea.
Mpaka leo.
Nishajaribu kufuatilia taratibu za mtoto na nini na nini, lakini naona bado na bounce. Kwa hiyo nimeona kama hii swala mwachie Mungu tu, kwa sababu yeye Mungu ndo muweza yote.
Lakini Petit imekuwaga inatokea mara nyingi ukiachana na mama mtoto wako, huwa mnaachana mnarudiana, mnaachana mnarudiana. Na hata hii hapa watu walisema
Mtarudiana.
sio mtarudiana, mmerudiana, si ndio?
Hatukurudiana kiukweli, kwa sababu yeye alikuwa ni bado mke wa mtu, hajapewa talaka, ila tulikuwa tupo kwenye good condition.
Kwa sababu hata wakati ule tunamfanyia interview Petit kama miaka 4 iliyopita walikuwa wamepeana talaka 3.
Nakumbuka. Ya, nakumbuka.
Ndio maana sasa hapa mkiongea na Petit
Na nikanyimwa mtoto tena, nakumbuka ni hapa hapa nilizungumzia, lakini mimi nikiwa naye poa, hata leo ni kama tukiwa ni poa tunaongea, mtoto hata nikitaka nibinuke naye ni sarakasi fresh.
Ndio maana nauliza, why huwa unarudi? Kwa nini huwa unarudi? Maana
Yaani Dina una maswali ambayo.
Pointi ya kwanza kabisa, pointi ya kwanza kabisa ni no.
hata huyu Dodo naye akae vizuri.
Pointi ya kwanza kabisa ni mazoea baina yangu mimi na mtoto. Nilikuwa na mazoea makubwa sana Taraji. Kama nimegundua Taraji hana picha nyingi na video nyingi sana niko na mimi ni kuliko na mama yake. Kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nilikuwa nakuwa naye sana ni mtoto. Kwa hiyo yale mazoea
Mliweka bond, mlibond na mtoto.
mazoea ya kumkosa mtoto. Mimi sometimes nikikaa tu nalia kwa sababu namkumbuka ni mtoto wangu, najua nikikaa naye tutafanya hivi, tutacheza, tutafanya nini, umeona? Kwa hiyo hiyo ni sababu moja hapo sana nilikuwa naona sitaki mtoto wangu hateseke. Umeona? Nataka ni mtoto wangu akulie kwenye maisha ambayo yuko na babake na yuko na mama yake. Nilijitahidi sana kutokana
Kwa hiyo ulikuwa ukinyimwa mtoto unaona ngoja nirudi tu labda ndo nitapata nafasi ya kuwa na mwanangu.
Kwa unataka kusema Petit ulikuwa unarudi kwa sababu tu ya mtoto, hakukuwa na mapenzi?
naposema ni mtoto na ndio najumlisha na mapenzi hapo hapo ndani yake. Yani kwa sababu yani hata kama ni mtoto nikisema kwa sababu ya mtoto yule ndo mama yake.
Kabisa.
Uhondo.
Tunaendelea na Petit na tunajaribu kukimbia na huu muda ili tusirudi na kiporo.
Ya kweli. Kiporo tena na leo ta jamani, kwa sababu mnanifanya nisiende nikumuona mtoto wangu sababu yuko Pugu.
Kiporo hapana, yani leo tumalize. Leo Pugu eh?
Leo Pugu leo.
Pugu moja.
Leo Pugu moja.
Sawa, Petit, tunajua una baby mpya, mtoto na pia baby, unajua baby sasa hivi ni baby mbili, mama yake naye si baby.
Yeah. Mama yake naye baby.
Mama yake naye ni baby.
Yeah.
Kuna swali ambalo Sofia aliliuliza ndio tuliishia hapo.
Yes.
Ulimuuliza kwamba anaporudi mara, tumeshuhudia mara nyingi huwa unarudi kwa mama Taraji. Ukasema sababu ni mtoto, kwamba ili uwe karibu na mtoto. Mara nyingi ukiwa mbali, ukiwa na mahusiano mengine ni kama unakula bonge ya block na wewe bado uko unataka kuwa karibu na mtoto. Sofia akasema what if ni mapenzi pia uwe anakurejesha, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa sasa ndo tuendelee kuanzia hapo.
Ni kweli shangazi. Unajua kuna muda tulikuwa tunarudiana, tunaachana, tunarudiana, tunaachana, lakini haikutokea ni kufikia yeye mpaka ni kuolewa.
Kufunga ndoa na mtu mwingine.
Ni kufunga ndoa na mtu mwingine.
Wewe uko kufunga ndoa na mtu mwingine?
Sikuwahi.
Okay.
Lakini ulikuwa na ulishakuwa na mahusiano mengine si?
Ya, nishakuwa na mahusiano mengine.
Ya yule nani anaitwa?
Tushamzungumzia tangu jana. Stories za jana wazirudisha nyuma tena wazileta huko.
Alikuwa anajikumbusha jina.
Shangazi. Kwa hiyo sometime yeye kashakuwa mke wa mtu, kashaolewa. Na harusi yao kama ulivyoiona ni harusi ambayo ilikuwa na matashtiti mji mzima. Kama mimi ningekuwa nalo ndogo ningechanganyikiwa au ningekuwa vipi?
Ungekufwa.
Kwa sababu ni harusi ambayo ilikuwa ina vitu vingi ndani yake na matusi mengi sana na kejeli nyingi sana ni kwangu mimi, ni kutoka ni kwa familia yake. Umeona? Lakini mimi nilipokea vitu vyote, na ndio maana hata mara nyingine tena alivyotaka tukutane tukae chini tuongee, ya mimi nilimpa nafasi. Ni kweli tulikutana tukaongea, na akaniambia yeye hamtaki yule mwanaume, mambo yaishe, turudiane.
Mrudiane.
Na anataka ni process za kupata talaka yake, na mimi nilimpa mwongozo kama ni mwanaume ataka kukupa talaka wasiliana na Albert Msando. Nikampa namba Msando. Na akawa ni Msando, akawa anashughulikia vitu hivyo. Lakini imenuia ni ugumu uko nyuma, watu wanasema kwamba tunaachana tunarudiana tunaachana tunarudiana, lakini pia kibinadamu pia na ukiangalia hii ni kubwa sana ambayo imetokea.
Hata si bado tuna wasiwasi huo.
Umeona kipindi ambacho yeye kaja anataka yeye turudiane, mimi nilikuwa na wakati mgumu sana. Yaani nilikuwa na wakati mgumu vipi? Yule ni mama mtoto wangu. Tumezaa. Na mimi na mahusiano mengine tena huku nayo. Yako serious, umeona? Na ikawa nafasi hiyo ni ngumu kwangu mimi kiukweli. Yule ni mwanamke nilionikuwa naye Dodo, nilikuwa naye kwenye wakati mgumu sana. Niongea hapa, nilikuwa naye kwenye kipindi kigumu sana. Vipindi vyote vinatokea, harusi, sijui nini, mdogo wangu anaumwa, mama ni kufariki. Yule msichana alijitoa sana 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 kiupande wangu kunifariji, kusaidiana na ndugu zangu, kwenda hospitali kumwangalia mama, yani ni vitu vingi sana.
Kukufariji,
Umeona, mimi kama binadamu pia na mimi kibinadamu vitu ni vinaonekana.
Ukapima.
Nikapima. Nikaona huyu mama mtoto wangu nimezaa naye, lakini mama mtoto wangu aliolewa na mtu mwenye pesa. Umeona, mimi nikakashifika, nikadharaulika. Umeona, nikaonekana si chochote si lolote. Umeona, na watu wote walijua, dunia nzima ilijua. Mpaka watu wengine marafiki zangu wakina nipato ranking hawaelewi, lakini wananipa pole. Umeona?
Wa Nigeria.
Yeah, umeona, kwa hiyo ni issue ambayo ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo mimi nikapima, nikaona huyu binti nilikuwa naye kipindi cha shida, kanikubali kipindi ambacho ni maneno ni mengi sana alikuwa anaambiwa, watarudiana nini sijui nini, umejiingiza sehemu. Nilipima nikaona siwezi kumwacha binti wa watu ambaye kanivumilia mimi kipindi kigumu sana, na akaniliwaza, na akanifariji vizuri ninavyotakiwa, na nikaipata faraja haswa, nikajiona na mimi ni, yani bado nipo sehemu nzuri.
Ndio ulipokwenda kulia huko kidume. Umo.
Umeona?
Ukajikuta kidume na wewe.
Nikajikuta kidume. Umeona? Kwa hiyo mimi swala ambalo lilofanya mimi na Esma tuna tatizo ni baada ya kumwambia kwamba mimi niko kwenye mahusiano na mtu nilokuwa naye ni ngumu kumwacha, na pia ana ujauzito wangu.
Itakuwa ngumu kurudiana, kumwacha.
Kwa hiyo ni swala lilikuwa ni gumu sana, na yeye Esma ya kufurahishwa na swala hilo. Ndio sababu ya mimi na yeye kuniblock. Na yeye mwenyewe nimekuonesha hapo, nadhani umeona message za mwisho mimi kunitumia, SMS zake za mwisho zonitumia hivyo.
Ndo mara mwisho alini block kwamba hawezi kunisamehe kwa sababu nimemuumiza na nini na nini, lakini mimi sikumuumiza kama yeye alivyoniumiza mimi. Umeona eh? Yeah, yeye kaniumiza vikubwa sana mimi.
Ila ulipima ukaona
Nilipima nikaona haiwezekani kiukweli. Yaani niseme nimwache huyu mtoto watu tena, no, siwezi kwa sababu afisa nilikuwa tayari nisha bondi na yule mwanamke kwa sababu nilikuwa naye kipindi kigumu, kwa hiyo akawa na mapenzi mengi sana ni kwangu mimi, kiasi ambacho mimi nikawa tayari nishakuwa deep tena kwake.
Alafu ukirudi huko ambako uli
Yaani huwezi nikuniambia lolote juu ya yule.
Ukajiachia yani.
Ah, ulikuwa tayari na upo umesha fall in love.
Ya nishaingia nishakuwa deep, umeona?
Yaani ni kama ulikuwa unazama na maji baharini ukatupiwa boya.
Ehe. Kwa hiyo naam.
Lakini Peti, ngoja nikukatishe mwanangu. What if Esma angekuwa hajaolewa, let's say ungemkuta hajaolewa na zile kashfa zikutokea, ungerudiana naye?
Ya, sasa ningerudiana naye kama ningekuwa sipo kwenye mahusiano ya serious.
Si ndio nimekwambia na mahusiano serious?
Okay.
Umeona?
Ah, Dodo huyu kaleta mambo.
Kwa hiyo sasa mimi yani ni pale nikaambia Esma kweli haiwezekani.
Okay, Petit, now tuna Dodo.
Yeah.
Hiyo imeshakuwa story imepita.
Yeah.
You have new chapter. Una ukurasa mpya wa maisha. Kinachobaki kuwaunganisha ni Taraji, ambaye ndio unajaribu kutafuta namna mtaweza kulea pamoja bila ipe time.
Tarajia. Yaani natafuta sana namna.
Mimi ninachoweza ku advise, ipe time.
Yeah.
Kila kitu kina wakati wake.
Ndio.
Ipe time, hasira huwa haidumu. Taratibu, labda na yeye ataachilia. Labda alikuwa disappointed kule, akaona labda arudi, au alihisi kakosea. Alikwambia amekosea?
Aya.
Ya, aliniambia amekosea na mimi nikaambia kwamba unajua vitu vingi sana vilitokea ni kwenye harusi na mimi nilikuwa najua kwa sababu ile ya ni kweli aliniomba ni msamaha.
Alikuomba msamaha?
Kwa sababu na mimi nilikuwa najua ni kwamba sawa.
Basi give it, ipe time. Ipe time.
Yeah.
Yeah.
Sasa tuna Dodo na tuna Kian. Mmekuwa na Dodo kwa muda sasa, na umesema kama hivyo amekupa faraja.
Yeah.
Watu wameshtukia tu Petit anamvalisha mtu pete, hatujai kumuona, hatujai kuona picha, hatujai kuona mapicha picha. Nikisema picha picha unaelewa. Wewe uko mtandaoni sana, tungetarajia ungekuwa ushaanza kufloss nini, I have a new baby, you know, labda mnaonekana maeneo tofauti, lakini uliiweka sirini sana.
Yeah.
Baadaye tunaona mna mapicha mtoto pete. Nini way forward? Sio kani pete tu ipo ipo.
Ni kwanza Dodo nisikumweka nini ni open kwa sababu ya funzo nilopata na ushauri kwa watu wangu ambao wananishauri. Kwa hiyo na yeye mwenyewe ni sio mtu wa mitandao sana, ni sio mtu wa kutaka mimi nimposti, sio mtu wa nini.
Ana page Insta.
Ya, ana page. Na
Ah, no, na siku hizi wameanza kumfollow hao.
ya page yake ilikuwa na 14,000 nadhani. Na sasa hivi na kitu kama sijui 70,000 kitu kama hicho.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni ushauri na watu wangu na nini, kwanza ni kama wanitulie.
Aya, kama utulie sawa.
Uhondo.
Ehe, unasema ulijifunza ukaamua uamue kuwe chini behind the scene, chini ya carpet, usiweke mambo hayo private.
Ya.
Ehe.
Niliamua kufanya ni private yani vile kwa sababu nilikuwa naona kwamba vitu vingi vimetokea. Ili nisionekane nimepanic na nini, nilitakiwa ni settle kwanza. Na hata hivyo nilikuwa nimesettle na Dodo, umeona? Na ndio maana vitu vingi nilipunguza kiukweli. Katika mimba ya Taraji na Dodo, ya Dodo ni mimba ambayo nimeilea sana.
Akili ilikuwa imetulia.
Kwa sababu ni mimba yake ya kwanza, na ndio maana mimi pia nilipunguza vitu vyote kutoka out nini na nini, nilipunguza vitu vyote ili nitulie niilee ile mimba, kwa sababu tulishapataga mimba ya kwanza ikaharibika. Umeona? Kwa ile mimba nilikuwa nailea kama yai. Umeona?
Okay.
Nashukuru Mungu mpaka amejifungua salama. Amenipa mtoto wa kiume ambaye ilikuwa ni ndoto yangu pia kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo nimefurahi sana.
Ndo Kian. Nani alitoa jina la mtoto?
Ya Ken. Jina tumetoa mimi na mama yake.
Okay.
Tumeshirikiana tuka pamoja.
Na kwa nini uliamua kumvalisha pete ile siku hospitali? Labda ungesubiri ametoka 40, mmetulia tulia kidogo. Kwa nini wakati ule ambao ndo ametoka kujifungua?
Nikwambia vitu vyangu ni private, nilifanya sana, umeona? Kwa hiyo mimi nishaenda kwao, nishajitambulisha. Sasa hivi nipo kwenye ni process za kulipa mahari. Na sitaficha watu siku ya kulipa ni mahari pia nayo nitaionyesha kwa sababu ni mahari ninayotoa ni si mchezo, kwa hiyo lazima watu waone, umeona?
Umejitutumua?
Nitafanya nini? Ndio maana muda mrefu nimekaa muda mrefu hivi kwa nadhani nini? Sinajitutumua, najipanga.
Usijedhalilika tena.
Ni sinikazalilika. Kwa hiyo time yani inafika, process zote zilikuwa ziko tayari.
Hapa ni familia yangu, najiandaa kwa swala zima la mahari, na baada hapo ni kama ulivyoona ni vikao vya kwanza vya kamati tushaanza kukaa. Umeona?
Unampenda au umemuoa out of kwamba alikuwa na mimi wakati nina uchungu na huzuni?
Yaani kuna ile huruma.
Kama ningekuwa hivyo, ni kama ningekuwa hivyo yani ningemwacha basi ningerudi kule.
Umempenda kweli kweli, utatulia, utakaa, utaenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Sana sana kutoka moyoni. No, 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 no. Yani pale ndio mwisho, ndio maana nataka nioe tena. Mimi mwenyewe nikamwambia kama ni ikiwezekana mimi ningeoa ndoa ya Kikristo ili iwe ya milele.
Usije ukaeka wa pili, watatu, wa nne. Kwa hiyo what's so special? Yani nini special kuhusu yeye ukiacha kwamba alikufariji? Usije ukawa tu umeegama kwa sababu ulifarijiwa. Kitu gani special kuhusu Dodo?
Actually kiukweli kwenye maisha yetu ya mahusiano lazima upate mwanamke ambaye ni level yako. Usipate ni mwanamke ambaye anakuzidi level, mtakuwa mnasumbuana sana.
Utateseka.
Au unakuwa na mwanamke ni ana wadhifa fulani, umeona, mnakuwa mnasumbuana sana. Kwa hiyo nilichojifunza kitu cha kwanza hicho, Dodo ni mwanamke ambaye kama ni comment zinavyosema anaonekana mpole. Dodo ni mwanamke mpole sana, msikivu, muelewa, na hawezi kufanya jambo lolote bila kumpigia simu mwanaume wake kwanza kumwambia. Ni msichana ambaye nilikuwa namtafuta kwa kipindi kirefu na kama nimeshushiwa na Mungu, na ndio maana hata kipindi mama yangu yuko hospitali alikuwa anaenda sana ni kumuona pale. Mama yangu mwenyewe alishanitamkia, mwanangu fanya vitu vyako vyote, lakini mtoto watu anajitoa sana kwangu. Kwa hiyo ukija kumfanyia kitu chochote cha ajabu, mimi sitakuwa sipo radhi na wewe kabisa.
Supo radhi.
Umeona? Kwa hiyo Dodo ni familia yangu ambayo kwanza imerudisha heshima yangu sana. Jambo la pili ni mwanamke ambaye nina future naye sana, kama hivyo tuna harusi, umeona, na bado tutaendelea kuzaa na kuzaa na kuzaa na kuzaa.
Unataka watoto wangapi na Dodo?
Na Dodo nadhani nataka wawili. Itakuwa vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje nao una mtoto mpya?
Yani furaha yangu, yani nisiwezi nikae, yani furaha niliyokuwa nayo ni kubwa sana kwa sababu mimi napenda watoto sana kama unavyojua Dina. Napenda watoto sana afu sikupata nafasi ya kukaa na mtoto wangu sana muda mrefu. Kwa hiyo na hakika huyu ni mtoto ambaye nitakuwa naye nyumba moja. Kila ninaporudi niko namuona. Kila nafanya hivi yupo, umeona? Kwa hiyo naomba Mungu anilindie mpenzi wangu Dodo na anilindie mtoto wangu Kian, na pia ailinde na familia yangu yote, kwa sababu maisha yangu yote ni mwakabidhi wao. Yani naipenda familia yangu kuliko kitu chochote yani. Nampenda sana mwanamke wangu, nampenda sana mtoto wangu, nampenda yani ninaposema mtoto sio ni Kian, Taraji ni mwanangu pia naye na atabaki kwa mtoto wangu. Umeona?
Na mapenzi yako yako pale pale.
Nampenda sana Taraji, nampenda sana V, nampenda sana Kian, yani hivyo yani. Kwa hiyo kwa mtu wangu, rafiki zangu, watu wangu wa karibu wote, umeona? Naomba musikize interview nilivyoongea hapa, nimeongea vitu vingi kwa muda mrefu na sikuongea. Lakini kiukweli Petit mnayemwona hapa sio Petit yule ambaye mnamzoea siku zote, na ndio maana watu wengi walikuwa wananiuliza mbona Petit huonekani, mbona umepoza, mbona uko hivi?
Umekuwa mtulivu.
Ya, na vitu vingine vikubwa sana. Kama unakumbuka ni birthday yangu ni Majay aliandika ni caption ni fulani ambayo ni nzito sana. Ile caption ndio maana yake. Yaani ukisoma ile caption alafu ukirudi niliongea hapa ndio utanielewa zaidi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kumwambia Dodo mpenzi wangu, kavumilia mengi. Kaambiwa mengi. Mengi sana aliambiwa, mpaka watu walimshauri aniache vitu kibao, yani marafiki zake wa karibu wengine walimwambia mimi sifai, aniache, afanye nini, vitu vingi sana aliambiwa na akapitia vitu vingi sana kipindi yuko na mimi. Umeona? Siwezi kumdisappoint hata siku moja. Na nishaanza familia mpya na maisha mapya.
Tutegemee harusi.
Of course, sasa mwanakamati wewe mwanakamati unauliza harusi.
Kwa hiyo harusi tunayo. Harusi jamani nisubiriwe.
Mi nipo kwenye kamati.
Dada mpana wewe.
Kweli mi niliitwa. Nikaambia na wewe upo kwenye kamati.
Sasa mimi nitakuwa niko upande wa mume na unajua mimi ndo mkwe, shangazi. Na uzuri ya harusi nategemea ifanyike tukiwa tayari watu tushashusha injini. Ili tukaserebuke vizuri, twende.
Na Petit, unataka harusi kubwa au unataka harusi ya kawaida?
Tutafanya kubwa.
Kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida na hali yangu ni ya kawaida, nitataka kitu ambacho ni level yangu.
Harusi itakuwa ya kawaida. Waswahili sisi lakini.
Kinachoendana na wewe.
Yeah.
Usije ukajitutumua hapo.
Siwezi ni kujitaka ni kujitutumua nifanye Harusi Mlimani City sijui wapi ya. Mimi harusi yangu itakuwa kawaida kama maisha yangu yalivyokuwa kawaida. Mimi maisha yangu ya nje na Instagram ni same.
Lakini ya kawaida, lakini habari watu watazipata. Waswahili unajua hatunaga shughuli ndogo. Viharusi vyetu vya mtaani, lakini shughuli na unaijua.
Unataka kuingia na matarumbeta?
Lazima dodo tena.
Yeah.
Shughuli bajeti milioni 2, lakini mtaa utaelewa.
Mtaa unaelewa. Wewe unatujua Waswahili unatusikia. Vijora kama vyote.
Bajeti milioni 2.
Mahari yenyewe tunapeleka kwa msafara. Ushawahi kuona mahari anapelekwa kwa msafara?
Na matarumbeta, vibao kata.
Na matarumbeta yani mahari yenyewe kwa msafara.
Pia hapa naona kwenye live yangu ya Instagram kumekuwa na maswali mengi sana.
Umeulizwa nini?
Naulizwa ni juu Petit Man, kwa nini unanu karibu sana na EFM? Petit Man, kwa nini unaposti sana vitu vya EFM? Yaani maswali kama hayo. Jamani, mimi hapa ni nyumbani kwetu. Mimi hapa ni part ya familia yangu. Kwa hiyo nipo kwa kusupport Gurudumu na nipo ndani ya EFM kama familia yangu.
Haya, Petit, mimi naomba nikutakie kila laheri, all the best na kama nilivyokuambia kuhusu mtoto, ipe time.
Yeah.
Ipe time, hata mama mtoto nafikiri na yeye labda na yeye kuna wakati anaupitia. Sijui unanielewa, maana hata message ulionionyesha inaonyesha kwamba hakuwa sawa emotionally.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati utapita, atakuwa sawa na mtaweza kukaa sawa kwa sababu mlipendana na ndio maana mlipata mtoto.
Yeah.
Kwa hiyo naamini hata yeye atapenda mtoto aweze kuwa free na wewe. So give her time, I think.
Na vitoto vinasumbuaga, kuna muda vinaulizaga hivi baba yuko wapi?
Na kila laheri kwa mtoto mpya, kwa Dodo, nasubiri kukutana na Dodo.
Yeah.
Mwana kamati tena.
Dodo, dodo. Hivi 40 hatufanyi chochote mimi jamani.
Jamani.
Unajua Waswahili tuna shughuli.
Mama unaenda mbali, mama unaenda mbali mama. Msiba wa Kongo si unajua anavyojiandaaga watu.
Hata 40 yenyewe tufanyige kitu.
Hivi unajuaga ni msiba wa Kongo ulivyo? Kongo ni kutokea ni msiba. Kongo ni kutokea ni msiba, watu mwenye kuwazima suti, mwenye kuwazima cheni, mwenye kuja na gari jipya, mwenye kuja na nini, ndio shughuli na kutokea ni kwenye 40 huko, tuseme inshallah jamani.
Nakwambia na 40 yenyewe tufanye jambo.
Asanteni sana Petit Man Batika yo.
Bye.